Lakini pia kuna kero ndogo ndogo zinalalamikiwa kwa askari wetu. Kwa mfano, suala la kushikilia leseni za madereva kwa muda mrefu au kulazimisha madereva kulipa faini hapo hapo, wakati sheria inampa muda dereva kwenda kulipa faini, lakini wanang'ang'ana ilipwe hapo hapo. Sasa unajiuliza kuna nini? Lakini jengine ni kwamba kuna ukamataji mwingi wa vyombo. Ukipita vituo vya polisi utakuta pikipiki nyingi zimepangwa.
Imeandaa mpango mkakati kwa mwaka 2019 kwa kupunguza ajali kwa asilimia 35 kipindi cha miezi 6. Awamu ya 4 ya utekelezaji wa mpango mkakati huo ulianza kutekelezwa Februari mpaka Julai 2019 na kuonesha ama kuleta mafanikio makubwa.
Hasa ukisema wiki ya nenda kwa usalama barabarani, katika mwaka huu tu wa fedha kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS, ili kuboresha usalama wa barabara, kwenye bajeti tuna takriban bilioni 20.6.
Naye mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa wameeleza hali ya usalama barabarani imeimarika kwa kupunguza ajali.
Makosa ya jinai ukilinganisha Januari Septemba 2021 yamepungua takriban asilimia 3.6 makosa ya jinai, lakini makosa ya usalama barabarani kwa ujumla yamepungua takriban asilimia 15.4.
Januari mpaka Septemba mwaka huu ni vifo 900, hivyo tumepunguza vifo 49 sawa na asilimia 5.2.